Naam, e bwana, tunakuja kama kawaida tena vile vile mzee tulivyozoea kukufurahisha na kukupa tiba mbadala katika kukufurahisha. E bwana mpenzi msikilizaji, leo tunaanza kabisa ili dude letu ili hapa jipya kabisa mpenzi msikilizaji. Hakika hautojutia bando lako katika kuangalia ili dude ili hapa. Hebu lisikilize bwana msoo, kama vipi tuwe pamoja tuweze kusikiliza ili dude ili hapa linatakaje, linasemaje. E bwana, tunamuona hapa mdada mmoja anauza mama ntilie anaitwa Maya. Lakini huku upande wa pili tunamuona Frida pamoja na Beni. Beni pamoja na Frida walikuwa wakifukuzwa na Maya na kumwagiwa mchanga na mafagio na nini, wakiingia kwenye gari lao na kukimbia. Unajua nini ambacho kilitokea mpenzi msikilizaji? Tunaweka question mark hapo kwanza, alafu nakuja kujuza mwanangu kitu ambacho kitaendelea hapo baadaye. Kama vipi, ikiwa ni mara yako ya kwanza mpenzi msikilizaji, kama ndo unajiunga na chaneli yetu, fanya jambo la kiungwana la subscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu, na hakika hautajutia bando lako, kwa maana kila siku sisi tunakuwa bora zaidi ya jana, na yote haya ni kwa sababu ya kukufurahisha, kukufanya wewe mpenzi msikilizaji, ili upate nafasi ya kutusikiliza na kutufuatilia. Hakika utaenjoy na utafurahi. Comment, like, subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa, hakika ndo vinatoka jikoni, basi wewe utakuwa ndo msikilizaji wa kwanza kuvisikiliza au kuvipakua, mpenzi msikilizaji. Basi tunaendelea sasa na ile goma letu pale pale tulipoanzia, ndipo tutakapoishia pale pale. Tutaanzia sasa mwanzo kabisa wa dude letu ili hapa, Beni pamoja na Frida pamoja na msichana mmoja anaitwa Maya. Basi tunaanzia mjengoni hapa, tunamuona mdada mmoja anaitwa Maya akiwa amemfumania mpenzi wake na mwanamke mwingine, na huyo mpenzi wake alikuwa hajui kama siku hiyo mpenzi wake Maya anakuja, hivyo akawa ameingiza kibenteni mwingine ndani. Sasa wakati anatoka akakutana ana kwa ana na Maya. Maya akasema, hivi kweli wewe ndio wakunisaliti mimi? Yaani unaleta mwanamke mpaka ndani kwangu? Kweli kabisa ni wewe unanisaliti mimi? Hivi unajua mapenzi yanavyouma? Au kwa sababu hapa ni kwako ndio unanifanyia yote haya? Mimi sijapenda, haki ya Mungu sijapenda kabisa. Yaani unanifanyia mimi, unaniletea mwanamke au kwa sababu umemwona na matikunyema huko nyuma? Haya matikunyema ndio yanakuchanganya nini? Umeona haya ndio yanakuchanganya? Hata mimi naweza kula na nikayapata tu hayo. Hayo hivyo vyumba vya kupangisha hivyo kila mtu anavipata kivihitaji. Usibabaike na hivyo vyumba bana. Kama vipi haina noma, mimi nashukuru sana kwa hao walionifanyia. Hamna noma wala nini. Basi tunamuona Maya anaondoka akiwa na hasira na huku akiwa analia sana kwa sababu amemfumania mpenzi wake na mwanamke mwingine, na ni mpenzi alikuwa anampenda sana. Alafu sasa ndio hivyo tena, mjue mapenzi, mtu ukimpenda sana ndio mwisho wa siku anakuumiza tu, unaishia kulia, lakini utafanya nini sasa? Mwanamke akawa ameondoka zake pale. Maya alipoondoka, yule mwanamke anapambana sana. Wakati anatembea na begi lake, ndipo alipokutana na mchizi mmoja ambaye anamuita Beni. Beni akamwambia, dada samahani, naomba naweza nikukupa lift kwenye gari yangu? Maya akamwambia hapana kaka, mimi sitaki lift wala sipandi gari ya mtu. Akamwambia hamna, mimi nakuomba tu nikupe lift kwa sababu unapotembea kwa mguu mtoto wa kike sio fresh, so unaweza ukaumia, ukavamiwa na majambazi, ukapigwa, inakuwa haipendezi. So yani naomba tu mimi nikupe lift. Mimi Maya akasema mimi sitaki. Alafu wewe mkaka unaonekana kweli mtaratibu, lakini mimi sikuamini kabisa kwa sababu kwanza mimi siamini kabisa wanaume. Sasa sikia nikwambie, naingia kwenye gari lako, lakini yani ukinifanyia kitu kibaya we kaka, ukinifanyia kitu kibaya, yani nakwambia hivi kitu nitakufanyia utakaa usahau. Mimi naingia kwenye gari lako sawa, unipe lift, lakini usije ukanifanyia kitu chochote. So basi mchizi akafungua gari, Maya akatimba ndani kwenye gari na kuketi zake. Baada ya kukaa sasa, so jamaa akaanza kujiongelesha, mambo vipi, unaitwa nani? Dem kakausha tu, hakumjibu wala nini. Niambie basi jamani, unaweza kuniambia hata jina lako? Maya hajamjibu chochote. Maya akawa ameendelea kukaa kimya tu ndani ya gari, haongei chochote, yuko kimya tu. Basi mchizi alivyoona Maya haongei, ikabidi amwache tu, akanyamaza zake, akamfikisha sehemu alipokuwa anafika. Maya akashuka, alichomwambia tu akasema asante, akajisapia. Mchizi hakubahatika hata kupata namba za simu wala kuweza kuongea naye. Anarudi zake nyumbani, amekaa na mawazo, anafikiria kwamba amempakia mdada mzuri, afu yeye anaishi kigeto geto, hana mtu yeyote anayekaa naye pale geto nini. Alafu so yani akirudi nyumbani yeye ni makompyuta tu na kucheza cheza na laptop nini kwa ajili ya kujifurahisha mwenyewe, lakini ana ile tulizo la moyo, si unajua tena usiku mnene. Lakini mchizi alikuwa anavumilia tu hivyo hivyo, yani akienda kupiga maji huko bafuni anamaliza huko huko, akirudi mambo yanaendelea, maisha ndio hivyo yanaenda. Lakini so alishampenda sana yule dada Maya, lakini hakubahatika kupata namba zake wala hakujua anaishi wapi wala hakujua anapoenda. So akawa amempa lift, basi imeishia tu hivyo. Basi mpenzi msikilizaji, tunarudi huku.
Tunakuta mdada sasa ambaye ni Frida. Frida yeye alikuwa ana rafiki yake mmoja ambaye alikuwa anaongea naye, anamwambia, yani nakwambia hivi, nataka nipendeze zangu hapa, nivae vizuri, alafu niende mtaa wa matajiri kule, nikatembee tembee kule mtaa wa matajiri, lazima tu nipate danga moja la kitajiri. Hivi unaniona mimi shape yangu naweza nikatembea na mtu ambaye hana gari? Mimi siwezi kutembea na mtu ambaye hana gari. Yaani mimi natembea na mtu mwenye gari na mtu mwenye pesa zake. Kwa hapa naenda kujipitisha zangu huko mitaa ya kati huko, nikipata mwanaume mwenye mali kidogo, mwenye gari, namchukua, maisha yanaendelea, nakula pesa zake, zikiisha najisapia. Yule dada ni malaya sana, huyu dada ambaye ni Frida, yani kwa kweli ni malaya sana, alafu anapenda sana uongo uongo, yani sio mkweli yani. So kwenye mapenzi anadanganya watu nini, anajifanya kama yeye anapenda sana, lakini hamna lolote, sio maisha yake ndio hivyo, yani anapenda kudanganya danganya, ni udangaji tu, mara leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu, na anapenda watu matajiri tajiri, hatembei na maskini. Yake muona maskini mtupu anamuona kama vile takataka, yani anamdharau, yani anamuona wewe huna kitu utanipa nini. So ni mdada ambaye anajiuza, ambaye anapenda penda sana watu wenye pesa pesa. Basi tukirudi huku tunamkuta mwanadada yule ambaye sasa ni Maya, ametoka hapo akawa ameenda kufungua mgahawa wake, akawa anatafuta riziki, anauza zake hoteli na nini, maisha yanaendelea, anapambana yani. Unaona eh? Yani anapambana. So tukirudi huku nako kwa Beni, alikuwa anapiga zake tu mishemishe zake na nini, maisha yanaendelea, lakini sio akawa anawaza sana atapata wapi mwanamke ambaye anaweza kumfariji na akawa anampa burudani na akawa anamtuliza kimawazo na nini. Si unajua tena mwenyewe upweke mbaya, upweke, shuka baridi usiku, ukijifunika shuka baridi. Ndio maana tunatafuta kangozi kwa pembeni, ili angalau ukijisikia kabaridi baridi nini unasogelea kajoto. Si unajua tena mambo ya usiku, wanajua wale watu wazima, tuko pamoja. Basi baada ya hapo, mpenzi msikilizaji, Beni akawa ametoka zake, amewasha zake gari, ameenda zake kutembea huko taoni. Baada ya kutembea huko taoni, so naye yule dada yule ambaye ni Frida akawa naye ameenda zake mjini kule. Sasa alipofika kule mjini akawa amemuona Beni kwamba ameshuka kwenye gari na nini, anaingia zake supermarket nini. Sasa amebeba zake mizigo na nini. Basi yeye huyo Frida akaenda kujigongesha, yani kaenda kumgonga makusudi yani ili apate ukaribu naye kuongea naye tu. Alivyomgonga eti, "Hii zamani sana kaka, nimekugonga, naomba nisamee. Haki ya Mungu sikukuona kabisa kaka yangu samani." Anajifanya anamuokotea mizigo pale na nini. Beni kakausha tu anamwangalia. Basi sio akamwokotea mizigo pale, akamwambia samani, naomba nisamee sana. Beni akamwambia haina noma. Beni akabeba mizigo yake, akaenda akaingiza kwenye gari. Sasa akaingia ndani tena, kuna vitu akachukua na nini. Baada ya kumaliza sasa sana toka sasa nje, anakuta tena yule dada amesimama pale mlangoni. Alikuwa kumbe akitegeshea mingo zake. Si unajua tena mzee, mbwa mtafuta riziki achoki. Basi alipomuona yule bidada tena pale, akabidi asimamishe gari, akamwambia samahani, naweza kukupa lifti? Akamwambia haina shida, nitapanda tu, hamna noma. Akapanda kwenye gari la Beni. Alipopanda akaanza kujisemesha semesha, ah, kaka gari lako zuri, yani jamani wewe ni handsome, si na nini na nini, anajisemesha semesha. Basi so Beni akamwambia ah, haina noma. Baada ya kufika sehemu nini, Beni akamwambia samahani, hapa ndo umefika? Akamwambia ndio nimefika, nashukuru sana. Akamwambia tunaweza tukapeana mawasiliano. Basi wakawa wamebadilishana namba pale. Beni akawa ameondoka zake amejikataa. So Beni akawa ameenda zake anapiga zake mishemishe na nini, anafanya kazi zake na nini. So wakati anacheza chezea laptop yake nini, mara kidogo usingizi ukawa unamjia na nini, mara mawazo na nini, akijifikiria usiku mrefu nini. So akakumbuka kwamba kuna mawasiliano alipeana na mrembo mmoja ambaye ni Frida pale. Akasema basi haina noma, kama nitamcheki nini, haina noma. Akapanda hewani, kitufe kikaita, mwanangu. Tunacheki huku tunaona mtoto amebonyeza kijani. Baada ya kubonyeza kijani, ngoma ikaitika. Halo, mambo vipi? Safi, mzima mzima, uko poa? Ah, nashukuru, unanikumbuka? Eh, yupi ni nani? Mniambia. Akamwambia mimi ni yule kaka ambaye tulipeana mawasiliano saa zile wakati tunatoka pale supermarket nikakupa lifti. Ah, ni yule kaka mwenye gari yako ile. Nashukuru sana, nimeshakufahamu, ndio leo nilipakia. Ah, basi haina noma, nashukuru sana. Akamwambia basi naomba kesho tuonane kama utojali. Hamna noma, mimi nitakutafuta tu mapema tu, wala hata usijali. Akamwambia basi poa. Ah, so basi Frida akawa amefurahi, anamwambia rafiki yake pale, eh bwana, nimepata bonge la handsome. Afu mkaka ana pesa, afu bado anaonekana kama mshamba mshamba hivi, yani tamchuna hela huyu kaka mpaka anijue mimi ni nani. Yani nitamchuna mpaka akome. Mimi napendaga watu kama hao, mtu mshamba mshamba kama huyu. Yani mimi nitamchuna huyu mpaka ajue kwamba mpaka ashindwe kabisa hata kutembea mzee.
Basi ndo kazi zake hizo. Yule dada anaonekana ni tapeli tapeli nini. Tunaachana na huko, tunarudi huku ambako ni huyu dada anafanya kazi za hoteli, huyu ambaye ni Maya. Maya anapiga zake tu miisha, anapiga kazi, mdada anajituma, yani anaforce mpaka sio poa, anapambana kikweli kweli, yani anapambana kutafuta hela, ni katumwa hela mdada, haangalii nyuma wala mbele wala hana time na bwana. Alishaumizwa na mpenzi wake yule alikuwa anampenda, so akawa ameumia sana. Kwa hiyo hataki tena kusikia habari za wanaume na nini, yeye anapambana kutafuta pesa yani. So anapambana na nini, maisha yanaenda hivyo hivyo, anapiga kazi zake. Sasa tunarudi upande wa pili, tunamuona ile dada sasa ambaye ni Frida anatoka zake pale, anaenda kutembea zake, umeona. Na mchizi naye akawa amepiga piga kazi pale na nini, mambo yanaenda fresh nini. Akawa amewaza akasema, nikatembea tembea afu kama vipi nimcheki Frida. Basi akawa ametoka zake na gari yake, akawa anazunguka zunguka na nini. Baada ya kurudi home akawa ametulia na cheki cheki mzee movie na nini, amevuta simu akampigia Frida. Baada ya kumpigia Frida, Frida akamwambia nipo, akamwambia tunaweza nikakufuata tukatoka. Akasema haina noma. Basi akatoka akamfuata Frida. Baada ya kumfuata Frida akawa wametoka zao wanaenda kuenjoy. Wakati wanatembea tembea zao nini, wanazunguka zunguka, basi Frida kanajishaua, yani kanajiona kinoma, yani kanajiona kama kenyewe ndo kenyewe, yani ndo kazuri karembo duniani yani. So mchizi akawa anamwangalia tu yani hata hawazi wala nini. Baada ya hapo nini, akamwambia tunaweza tukaenda wote nyumbani. Akamwambia poa, haina noma. Basi so wakaenda mpaka nyumbani. Kufika nyumbani wakaongea kidogo nini, hawakufanya chochote, lakini mchizi akawa amechukua zawadi, akawa amempa Frida zawadi. Baada ya kumpa zawadi, Frida akawa amerudi nyumbani. Sasa anajitapa huku majigambo yote yake kwa huyu rafiki yake. Sasa nenda kwambia rafiki yangu nimempata huyu boya boya huyu mshamba mshamba, ni kuna deki, yani huyu boya nitamchuna, yani nitamchuna, yani namchuna, yani namchuna mpaka abaki ngozi. Huyu Beni huyu hajanitambua, yani hajanijua, yani ananipa mimi zawadi, yani tu, yani hata sijampata mzigo ameanza kunipa zawadi. Hivi anafikiria mimi ananionaje? Yani huyu nitamchuna huyu, anaonekana mshamba mshamba huyu, nitamchuna kinoma yani mpaka akome nakwambia. Basi so akawa anamjisifia sifia pale kwa rafiki yake. Rafiki yake akamwambia, lakini kwa makini, unajua haya maisha utaendelea nayo mpaka lini? Akasema hamna bana, watu maisha ya sasa hivi ni kudanga, mjini kudanga bana. Wewe utaacha kudanga, utapata wapi pesa? Utapata wapi maisha mazuri? Yaani maisha mazuri uishie kuyaangalia kwa watu tu, wakati sisi wenyewe tuna uwezo wa kuyatafuta bana. Achana na hiyo mambo yako ya kishamba, na wewe pambana, tafuta hela, wewe sio unakaa tu kishamba kishamba. Mimi na date na matajiri tu, na date na watu wenye pesa zao, si date na watu ambao wa makapuko kapuko, mimi nitawapeleka wapi? Hivi unatembea na mtu hata anashindwa kukununulia nguo ya ndani, yaani nguo ya ndani tu anashindwa kukununulia. Sasa huyo ni mpenzi au mpenzi bubu? Yaani mimi sitaki wapenzi wa hivyo kabisa. Mimi nataka mpenzi ambaye ukidate naye mara kakuonga nyumba, mara kakuonga gari, mara kakuonga sijui nini. Yaani mnakuwa una enjoy. Ukikohoa tu ATM hiyo hapo inasoma. Sio unatembea na mwanamke ukimwomba tu buku ya vosha anaingia mitini ya siku 3 akupigii. Au sio maisha bana. Mimi sipendi hayo maisha. Mimi napenda kutafuta pesa. Mtu mwenye pesa ndo vitu vyangu. Yaani vitu vyenye mtu mwenye pesa ndo vitu vyangu. Anajitapa hapo mbele ya rafiki yake. So tukirudi kule tunamuona Maya anaendelea kupambana, anapiga kazi vibaya sana yani, na wateja wameshamzoea, so anafanya kazi zake, anapambana, anapiga kazi, yuko huku na huku kila siku, yeye ni kupambana tu. Anachoangalia ni kuingiza ankara mtoto kinywa kiende mdomoni, basi maisha yaendelee. Basi tunamuona hapa tena naye Beni akawa tena amempigia ile Frida, akawa amerudi, amekuja nyumbani. Frida baada ya kuja akawa amemdanganya Beni bwana. Nikamwambia Beni, samani nilikuwa naomba unaweza kuniazima gari lako, unasema nataka niende, manake mimi gari langu limeharibika. Umeona mimi ninayo gari lakini gari yangu imeharibika. Yule dada sio alikuwa anamdanganya hata Beni, anamwambia kwamba yeye anaye gari na gari lake limeharibika, wakati hana cha gari wala nini, kapuku mmoja tu mzuri, hana hata maisha yoyote mazuri. So akawa anamdanganya sana Beni. Beni akamwambia haina shida, kama unahitaji gari funguo hiyo hapo. So akachukua ile gari na nini, akaondoka nayo kwenda moja kwa moja mpaka kwa rafiki yake Frida. Akamwambia tunaona, nilikwambia Frida, nilikwambia yule hako hapa kwangu haemi. Hawezi kusema chochote hapa kwangu. Mimi nikitaka chochote napewa yani. Basi akamwambia bana, hamna noma. Kama ni hivyo basi haina shida. Akamwambia mimi nakwambia ni hivi, yule kaka nitamnyoosha. Leo amenipa gari, kesho nitamwambia naomba hata hii nyumba na atanipa. Nakwambia yani mimi niko hapa. Akamwambia oh, nakutakia maisha mema. Rafiki yake alikuwa anamshauri tu, anamwambia haina noma, pambana kwa sababu wewe ndio umeamua kuchagua maisha hayo. Sio mbaya, ishi nayo tu, wewe endelee kudate kama kawaida. Basi akawa anafurahia pale na nini. Sasa akatoka na ile gari, akawa ameenda zake kununua chakula. Mgawa alienda kununua chakula, ameenda kununua ule mgawa wa yule dada ambaye ni yule Maya. Baada ya kufika pale akawa amenunua chakula na nini. Alipomaliza kununua chakula, sawa kana anamuona yule mdada kama anamdharau fulani hivi, ikabidi akamwambia, sasa nikwambie kitu, wewe unajua una pesa, chukua vipesa hivi hapa. Anamrushia yani Maya pesa ambazo amenunua chakula. Sasa Maya ni mdada ambaye anajiheshimu sana, afu hapendi madharau, yani kitu dharau kwake anaona kitu kibaya sana. Yani aliporushiwa zile pesa alisema, sasa wewe dada unijui. Akamtimua pale na kumpiga na kumfumua mpaka akamvua na mawigi yake huko. Baada ya kumvua mawigi akamchana chani hata na nguo akampiga sana yani. Afu yule dada akatoka pale analia, akapanda kwenye gari akakimbia kwa mpenzi wake. Alipofika kwa mpenzi wake akaambia, jamani Beni, yule dada yake Mungu, mimi nimeenda kununua chakula amenipiga, amenishambulia. Hivi yule dada ananionaje mimi? Yaani hivi kanichukuliaje? Yani yeye amenipiga mimi, ananipiga mimi, ananijua. Sasa nakwambia twende zetu tukamuonyeshe yani. Nakwambia Beni anamwambia, sasa wewe amekupiga wewe ulimfanyaje? Toka kuna kitu ulimfanya wewe. Hawezi tu mtu akakurupuka from nowhere akaanza kukupiga. Kuna kitu umemfanyia wewe. Ambia yake Mungu, mimi sijamfanyia kitu. Yaani kaanza tu kunipiga, ananinyanyasa mimi, ananipiga mimi, ananijua. Alafu mimi hajui kwamba ni mke wa Beni. Eh? Beni, Mr. Beni mwenye pesa zake, mtu mwenye pesa zake tajiri hapa mjini. Alafu ananipiga mimi, ananijua. Ananijua nakwambia, twende tukamuonyeshe. Twende sasa. Basi akawa ameingia zao kwenye gari wako na Beni nini, wakanyoka moja kwa moja mpaka kwa nani? Mpaka kwa yule manzi ambaye sasa ni yule pale ambaye ni Maya sasa. Nakumbuka Maya, nani baada ya Beni kumuona Maya alishakuwa yeye anamtafuta sana, kwa sababu siku ile alipompakia alimuona ni mdada mmoja mtulivu afu ni mrembo sana. Akawa amepoteza mawasiliano naye, hajawahi kuchukua hata mawasiliano yake, na siku ile ya kutaka kuongea naye yule dada. Basi sasa alipomuona, waliposhuka tu kwenye gari, ikabidi yule dada alipoona akasema, mmekuja tena eh? Sasa subiri nikuonyeshe. Akachukua mchanga pale anataka kuwasukuma nao na kuwapiga, akachukua fagio na anawasukuma, akamwambia sitaki kuwaona hapa kwenye kibanda changu, tokeni, ondoeni uchulo wenu hapa, tokeni hapa, kisa magari ndio mnakuja kuniletea mimi shida. Mimi najitosheleza na maisha yangu, na maisha yangu nayajua mwenyewe, nitakachokipata mimi naridhika, hata kama ni 200, 300, 400 naridhika nayo. Kwa hiyo tokeni hapa, msiletee ujinga. Basi wakawa wamepanda kwenye gari pale, wamekimbia, kwa sababu sio dada amekuwa mbogo, anawafukuza dada, hataki mchezo, yani ni mkorofi balaa, yani anachoangalia maslahi yake tu, shilingi inaingia. Basi baada ya kufika nyumbani sasa, Frida akaanza kumwambia, yani wewe Beni ni muoga sana hivi kabisa, unamuogopa yule mdada? Yani mimi nilikuwa nataka umchanyante, yani umbomoe, umfumue fumue na nini, afu wewe unamuogopaje yule mdada kama yule? Kwanza hata kwenye kiganja hajai. Akamwambia, kama kwenye kiganja hajai, mbona na wewe ulikimbia? Wewe si umejifanya wewe unajua kupigana naye, mbona ulikimbia na umemwanya ukakimbia ukamwacha kama alivyo? Kwa hiyo ulikuwa unanipeleka mimi ndio niende nikapambane na mdada. Mimi sipambanagi na wanawake. Haki Mungu nakwambia, yule mimi nitamuonyesha. Wallahi nakwambia, mimi ndo nakwambia, mimi ndo Frida. Nitamuonyesha nakwambia. Nitamnyoa siku moja zile nywele zake na chupa. Wewe subiri. Anajiona yeye ni nani kwani? Anakuja ananipiga mimi wakati mimi nimeenda kununua chakula kwake. Na nitamtangazia watu wote wasiende kununua chakula pale kwake. Kwanza chakula chake kibaya kinanuka hata hakifai. So akaanza kuongea maneno mengi sana ya kumkandia na nini, lakini yote hayo yakapita. Baada ya hapo basi wakawa wanaendelea na mapenzi yao, jamaa ameshanogewa na nini, wako tu na date zao taratibu, lakini yule dada yupo kimaslahi, so anapenda pesa sana, na alishasema kabisa yani atamchuna huyu kaka mpaka ajute kuzaliwa, kwa sababu so yeye yuko kimaslahi, hajafuata pale maisha ya mapenzi wala hana hata moja ya mapenzi. Yani yeye maisha yake anawaza tu pesa, yani ampate mwanaume amchune pesa, akishamaliza kumchuna pesa anaondoka na kutafuta mwanaume mwingine anamchuna pesa. Sio ndo maisha yake yalivyo yani, na hapendi kutembea na maskini. Basi baada ya hapo akawa ameenda kwa rafiki yake, anaanza kumhadisia sasa. Tena nakwambia rafiki yangu, yani yule kaka sasa hivi ameiva, yani amekaa hapa kwenye kiganja, yani hako hoi. Yani nitakachosema mimi ndicho atakachofuata. Kwa hiyo yule sasa hivi hasemi chochote kwangu mimi. Yaani sasa hivi mimi ananisikiliza mimi tu, mimi ndo kila kitu pale kwake. So rafiki yake anamwambia bwana, angalia sana hayo maisha. Wewe unaweza ukaona mtu anakuangalia tu anakufanyia kila kitu, lakini kumbe mwenzako anakusoma tu maisha yako. Hivyo usikurupuke ukawa unaonesha sana kutaka pesa kuliko utu. Angalia sana utu, angalia sana ukumjali mtoto wa watu kwa sababu anakujali na anakuthamini. So na wewe usiangalie tu pesa, mwangalie jinsi anavyokujali. Akasema hana nini, yaani yule ni mshamba tu wa kijijini huko, hana hata nini. Yaani kaja tu kupata pesa mjini hapa basi ndio hivyo, yani bado hajui hata mapenzi, yani anashoboka shoboka. Mimi nakwambia nitamchuna zile hela mpaka akome, yani yule nakwambia mbona kwangu atakoma. Basi baada ya hapo akawa ametoka zake amerudi tena kwa mpenzi wake. Mpenzi wake Beni yeye alikuwa yuko busy tu anafanya mishemishe zake kwenye laptop yake nini, kazi zake za kibizebize za kazi. Basi anaendelea na kazi zake, lakini so akawa ametoka tena mwenyewe akawa ameenda kule kwa yule dada. Baada ya kumuona yule dada akawa amemfuata kwenda kumuomba msamaha. Yule dada alipomuona tu akamwambia, nakwambia toka, sitaki hata kukuona hapa kwangu. Akamwambia samahani, nimekuja kukuomba msamaha kwa sababu mimi sijakufanyia chochote kibaya.
Na siku ile nilikupakia kwenye gari unakumbuka? Akasema nikwambia toka, sitaki hata kukuona, toka kabisa, toka hapa kwangu, sitaki hata kuona sura yako, yani nikikuona sura yako najisikia kichefuchefu, toka toka kwangu. Dada yuko na msimamo na anapiga kazi hatari, yani yeye anajituma, yani yeye amekuja kutafuta pesa hapa mjini, hajaje kutafuta wanaume wala hajaje kutafuta nini, amekuja kutafuta pesa. So basi yule dada baada ya kumfukuza, basi Beni akawa ametoka zake akaenda kuingia kwenye gari, akawa amekaa kwenye gari, akawa anamtathmini na kumwangalia yule dada jinsi anavyopambana, jinsi anavyotafuta hela, jinsi anavyojishughulisha na mambo yake na nini. Beni akawa anamwangalia tu na kumfikiria kwamba huyu ndio mwanamke bora wa kumuoa, ni huyu ndio mwanamke ambaye ukimuoa hata unakuwa unajivunia kwamba una mwanamke, sio mwanamke yetu haya ambayo kudadadeki unakaa nalo, mwanamke linakunyanyasa, linakusumbua, mwanamke anakuumiza akili. Ukitoka huko kutafuta pesa umechoka, ukirudi mwanamke naye anakuchosha, mwanamke naye anakupa stress, mawazo na nini. Ndio maana unajikuta hata wanaume tunakuwa tunakufa haraka. So Beni yote akawa anaongea hayo kwenye gari, lakini hawezi tena kufika pale kwa sababu yule dada amemfukuza. Lakini hicho akukata tamaa, akarudi nyumbani, akaendelea na mishemishe zake na nini. Kesho yake asubuhi akaondoka tena. Baada ya kuondoka tena akamfuata tena yule dada. Baada ya kumfuata akamwambia, bana, nimekuja tena ndugu yangu, naomba nisamee basi jamani, mbona unashindwa kunisamee? Lakini mbona unakuwa una roho kubwa kiasi hicho? Kwani wewe ukinisamee mimi utakuwa umepungukiwa na nini? Au mimi nilivyokuja kukuomba msamaha ina maana mimi ni mjinga? Ina maana mtu anayekuja kukuomba msamaha ni kwamba anahitaji suluhu na anahitaji maisha mazuri ili muende kuongea kwa kuwasiliana. Sasa sio kama unakataa hata kuongea na mimi. Akamwambia, nimekwambia mimi sitaki wala siwezi kuongea na wewe, achana na mimi. Wewe si ulikuja na mpenzi wako kuja kutaka kunipiga? Si ulikuja na mpenzi wako sijui ni Frida sijui nani yule mpenzi wa nyumba ambaye ana mawigi yamesimama utafikiri nyau ametoka kuoga. Afu unakuja unaniambia nini hapa? Akamwambia tulia bana, mimi ile sio mpenzi wangu, ile ni rafiki yangu ambaye tunaishi naye tu, lakini mimi nilikuwa nimekuja kuomba msamaha kwa sababu mimi sio nakuelewa sana wewe na nakupenda pia, kwa sababu tokea siku ile nimekuona mara ya kwanza kweli ulitokea kuingia moyoni mwangu sana, lakini sio sijajikuta tu nimeshangaa tu nakuja kuishi na yule mdada ambaye mimi hata simuelewi kwanza, yani mimi hata sijui, hadi simjui, hata ratiba zake sizielewi. Kwanza mimi sijui hata katokea wapi, yani simuelewi. Basi Beni alijieleza sana pale kwa yule dada, lakini sio yule dada hakumuelewa kabisa, lakini akawa amemwambia basi kama vipi, chukua kadi yangu hii hapa, business kadi yangu hii hapa, kama vipi ukipata tatizo au ukipata shida yoyote utajaribu kunicheki basi. So Maya akavuta tu ile business card akajikataa. Baada ya kujikataa, Beni akawa ameondoka zake. Beni akarudi nyumbani akaendelea na mishemishe zake akiwa na mpenzi wake huyu Maya mpenda pesa, ambaye muda wote yeye anawaza tu amtapeli mwanaume akimbie. Lakini sio huku, baada ya yule dada sasa Maya kurudi nyumbani kule alipokuwa anakaa, tunaona pale yule dada anamfukuza ambaye ndo mwenye nyumba yake alipokuwa anakaa, tunamuona amebeba mabegi anamfukuza Maya. Maya akawa anamuomba pale, jamani nisamee ndugu yangu, jamani usinifukuze jamani, mimi nitaenda wapi jamani, maisha yangu yenyewe ya kubangaiza, mimi nateseka, nahangaika, napata shida, so unanifukuza mimi nitaenda wapi sasa? Akamwambia naomba uondoke, nimekwambia sitaki kukaa na wewe wala sitaki hata kukuona. Maana mdada unaondoka tu asubuhi, hata hujui nyumba inafanywaje usafi, haujui nyumba inatandikwaje, wewe ukikurupuka ni rrr, kama vile kitimoto au kama vile kasongo yeye, unakimbia moja kwa moja unaenda tu kazini. Ukirudi huku hata unafia kujilaza, umechoka, unakoroma tu rrr, usiku ni mabomu tu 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 tu, rrr, mabomu tu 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 tu. Hivi mimi nakuwa nalala na mtu aina gani? Toka hapa kwangu, sitaki hata kukuona. Mtu usiku unapiga tu utasikia ni Pius Saidi, sitaki hata kukuona hapa, ondoka kabisa kwangu. So akawa amemsema sana, basi yule bidada akawa anawaza ataenda wapi nini, akawa ametoka zake. Baada ya kutoka nje sasa, akawa anakaa amekaa kwenye ukuta, amelaza kichwa kwenye ukuta, anafikiria ataenda wapi na hana mwelekeo. So akakumbuka kumbe ana kadi ya mchizi ambaye alipewa na Beni ile pale, akavuta begi lake akafungua zipu akachomoa ile kadi. Mara mzee akaandika zile namba kwenye simu akapiga mzee. Baada ya kubonyeza chekundu mzee kule jamaa akabonyeza cha kijani. Baada ya kuyapo akapokea simu. Halo, mambo vipi? Safi, mzima mzima. Samahani, mimi nipo na matatizo. Akamwambia matatizo gani? Akamwambia hapa nilipo mimi nimefukuzwa na hapa nilipokuwa nakaa, kwa sasa hivi sina pa kwenda wala sina pa kulala, na maana hapa nilipo yani sina cha kufanya tena. Na yule mdada kumbuka ndo alikuwa ndo bosi wangu mwenye mgahawa, kwa sasa hivi amenifukuza, sasa mimi sina tena kazi hapa na wala sina pa kwenda. Kwa hiyo kama unaweza ukanisaidia, sio nitashukuru sana. Beni akamwambia huko maeneo gani, akamwelekeza chapu mahali alipo. So Beni akawasha mkoko huu hapa, mzee kavuta gari mafuta chapu, akawahi. Baada ya kufika Akamkuta mrembo huyo hapa, akamwambia kama vipi mtoto, ingia kwenye gari. Mtoto akaingia kwenye gari huku analia, anamwambia pole mpenzi, nyamaza basi, acha kulia. Sasa unalilia nini wakati nimeshakuja mwenyewe kipenzi chako eh? Mahabuba malavu, mpenzi wangu mpendwa, sasa unalilia nini tena? Basi nyamaza basi. Akawa anampiga piga kwenye kibega, mtoto kaisikia raha, akabatasamu kidogo, basi maisha yanaenda. Akapanda kwenye gari wakaondoka. Baada ya kuondoka, sasa wanafika tu nyumbani wakamkuta nani yule Frida. Frida akamwambia unamleta huyu, unamleta hapa nyumbani ili iweje? Sitaki hata kumuona hapa. Mara kidogo Beni akamuita ndani. Baada ya kumuita chumbani akamwambia, sikiza nikwambie, huyu mdada hana mwelekeo na amefukuzwa kule kazini na hana kazi yoyote. Kwa hiyo tutaishi naye hapa, atakuwa kama mfanyakazi wa hapa ndani. Sitaki huyu mkuja kuniletea mwanamke mwenzangu au mkuja kuniletea mfanyakazi. Acha mambo yako ya ajabu. Kwani hujaona wafanyakazi wote wengine mpaka uje umlete huyu dada Maya? Nani umlete huyu Maya kwa sababu gani? Kwani Maya ina maana yeye uko hana mwanaume mwingine wa kwenda au hana sehemu nyingine ya kwenda? Sasa hivi hata kwao kijijini ukaenda kalime kama vipi? Akamwambia tulia, huyu dada anataka kazi na pia anajiheshimu sana huyu dada, nimuelewa. Kama utamkosea basi utakuwa umemkosea wewe, lakini huyu dada hana pigo za ajabu ajabu wala hana pigo za kishamba kishamba yani. So lakini bata yeye mwenyewe Beni akawa ameshajua kwamba huyu Maya sio kabisa, yani sio mwanamke yani. So kwanza ameshamsoma yani kwamba yupo kimasilahi, so nini anatafuta pigo tu moja ili aweze kumpiga pigo kubwa ili aweze kuondoka zake, asepe amwache mchizi kwenye mataa. Lakini sana yeye mshikaji akawa ameshashtuka na ameshasanuka, na ana wasiwasi hata anavyoishi naye, anaishi naye kimachale, hawezi kuweka vitu vyake hadharani hadharani ovyo ovyo na nini, kwa sababu anajua huyu ni mpigaji. Maana mtu unapoishi naye unamsoma tu na kumjua huyu ni mkweli au sio mkweli au uongo au tapeli, unakuwa unamsoma. Kwa hiyo jamaa kama ameshamjua kwamba huyu dada sio poa, huyu muda wote huyu anaweza kanipiga. Basi baada ya hapo akawa ameangaliana vibaya sana na yule mdada Maya na Frida. Frida akawa ameondoka ameenda kwa rafiki yake sana muelezea. Yaani rafiki yangu huwezi amini, yaani wanaume sijui wakoje, yaani mimi nashangaa kabisa wanaume. Hivi anaenda kuniletea mwanamke mwenzangu pale ndani, hivi tutaishije? Akamwambia amekuletea mwanamke gani tena? Kuna mwanamke yule ambaye nilikuwa nakuhadisia kwamba tulipiganaga, yule ambaye niliendaga na gari kununua nani chakula tukapiganaga na nini. Sasa yule mdada eti ameenda kumchukua, eti ajifanya amemsaidia, eti anamleta nyumbani. Sasa anamleta nyumbani ili tuishi naye, na maana mimi naweza nikaishi na mwanamke mwenzangu. Akaambia tulia, inawezekana labda tu ana mpango naye kumsaidia kwa sababu hana kazi na nini, basi wewe ishi naye tu, so mambo yatakuwa fresh, wala hata usijali. Baada ya hapo basi akawa amerudi zake nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani akamkuta mchizi Beni ameondoka, hayupo. Baada ya kumkuta hayupo, basi yule dada akawa amekaa zake anafanya usafi na nini. So basi akaanza kumchokonoa, akaanza kumchokoza chokoza na nini. Mara kidogo yule dada, kama nilivyokuambia, Maya hapendi dharau. Alipoona yule dada anamdharau dharau, akasema sasa subiri. Basi akawa amechukua nguo zake akamtupia nje, eti yani yule Frida anamtupia nguo zake Maya nje. Baada ya kumtupia nguo zake nje, Maya akabidi achukue nguo zake akazirudisha ndani, akamwambia sikiza nikwambie kitu, mimi hapa ndani sitoki na wala siendi kokote na wala wewe huwezi kunifanya chochote. Yani wewe kwanza ni kambwa kadogo tu kwangu, yani uniambii chochote. Unaniambia mimi mbwa kadogo? Mimi kambwa kadogo mimi? Yani mimi kambwa koko kadogo kabisa. Yani maana umeniona mimi si kambwa, si ndio mimi ni kambwa? Wakashikana bana, wakaanza kuzileta zile za kidadadada zile za kukatiana shanga huku na huku, wamefugushana kupigana hapo na nini. Sasa so Maya nani, Maya ana nguvu sana yule dada katoka kijijini, yani power ipo. Sasa yule dada mwingine huyu mzee wa kudanga tu kila siku anamwaga oili, kwa hiyo nguvu hamna yani. So akasukumwa akalazwa kwenye kochi pale, akadunduliwa za nguvu, kadunguliwa mzee za Tyson Tyson, kapigwa basi akawa amevimba zake pale mashavu. So alipokuja Beni akaanza kumwambia, yani mimi nilikwambia huyu dada simtaki hapa kwangu, umelazimisha tu amekuja hapa anakaa ananipiga piga mimi ananisumbua, yani sitaki hata kumuona hapa, atoke kabisa. Akamwambia lakini huyu dada mimi namfahamu na nimeshaishi naye kwa kipindi sasa hivi, hanaga shida huyu dada kabisa. Isikute wewe ndo mwenye shida, sababu wewe ndo utakuta umemletea balaa mwenzako mpaka kafanyaje, mpaka akakudunda, na huko ni lazima akudunde. Akamwambia hamna bana, mimi kwa kweli sijapenda hichi kitu, yani kuanzia sasa hivi mimi hata sitaki hata uongee, yani usiniambie chochote kwanza kuhusu dada. Kwanza mdada mwenyewe hata simuelewi, huyu anajifanya anafanya usafi au anataka tu aniibie bwana hapa. Huyu dada mimi sitaki hata kumuona hapa. Akaambia huyu dada, kumbuka mimi ndo nimemleta, sawa? Kwa hiyo usinipande kichwani, naomba mwache mtu afanye kazi. Kama utaki utaondoka wewe hapa ndani. Nakwambia hivi tutaona sasa, nakwambia tutaona. Basi akawa ameishi hapo, ameondoka zake. Beni akawa ameenda kwenye mishemishe zake na nini, akarudi akawa hapo ndani, lakini hawaongei yani. Akirudi kila mtu kibubububu.
Yule dada pia anafanya kazi, yani tena anadeki vizuri na amepapenda, ameingia zake ndani, amekaa chumbani, akawa anasema jamani, hapa ni pazuri, bonge la kitanda, angalia maisha yenyewe bomba, yani hapa mimi sitoki, yani hapa ndo nishafika, yani siendi kokote yani. So amepapenda sana kwa mshikaji kwa sababu pako bomba yani, afu pamependeza, afu mchizi anaye hela yani, hana shida yani, pesa za mawazo hizi hana kabisa. Kwa hiyo msela yule Maya akawa amepapenda sana, akawa anasema mimi hapa sitoki, lakini akirudi tu Frida basi hawaangaliani, yani kila mtu kivyake yani. Yani sio hata chakula anakula huyu kaangalia huku kaangalia huku, hawataki hata kuonana. Yani kila mtu ana hasira na mwenzake. Baada ya hapo basi Beni siku hiyo akawa amekwaruzana tena na huyu mpenzi wake ambaye ni Frida. Kwa hiyo Frida akawa amemwambia unataka kumtoa huyu dada au haumtoi? Frida nani Beni akamwambia huyu dada hatoki. Hapa ndo ameshafika anafanya kazi. Sasa Frida akawa amemwambia basi kama hutaki, wewe si hutaki kumfukuza huyu si demu wako, sasa hivi unajifanya ni demu wako, sijui nani wako, hutaki kumfukuza kwa sababu ina maana kama hutaki kumfukuza ina maana inaonekana unampenda. Na kama unampenda, sasa mimi nataka nikupe uhuru wako. Mimi nitaondoka nakwambia. Sitaki tena kukaa hapa kwenye hii nyumba. Kama hutaki kumfukuza huyu, yani chagua mawili. Umfukuze huyu dada mimi nibaki au abaki huyu dada mimi niondoke. Beni akamwambia bana, wewe utakavyoona bana, mimi siwezi kumfukuza huyu dada kwa sababu so hajanikosea kitu chochote na wala mimi sijamkosea kitu chochote, kwa sababu ananifanyia kazi zangu na namlipa hela yake bila shida. Na huyu dada anaonekana ni mstaarabu kabisa, kwanza mimi nampenda bure kwa sababu kazi zake anazifanya kwa wakati na hana longolongo na mtu. So akamwambia basi kama hutaki mimi naondoka basi. Akamwambia poa, haina noma. Basi akabeba mabegi yake pale akawa ameondoka. Baada ya kuondoka akijivunia kwamba Beni anampenda sana, atakuja atamuomba msamaha. Lakini Beni akakausha. Siku ya kwanza akatulia, akakausha, hajaenda popote. Siku ya pili nini? Beni akaona sahihi, ngoja nimfuate tu kama kumcheki anaendeleaje. Akamfuata akamwambia bana, samani, nimekuja nikuombe msamaha, tuanze turudi nyumbani. Akamwambia urudi na nani? Kama umemtoa yule kibongo wako pale nyumbani mimi nitarudi. Lakini kama yule kibongo bado yuko pale nyumbani mimi sirudi. Kamtoe yule umbwa, mimi sitaki hata kumuona pale. Kwanza yule mwanamke kwanza anaonekana hata kwanza ni mchafu, hata hawezi hata kukaa pale. Yaani kama ni msichana wa kazi, mimi niko lazima kukutafutia msichana na atakuja atafanya kazi. Sio huyo msichana, huyo mimi simtaki. Hata sitaki kumuona hapa. Na kama hujamtoa mimi siwezi kwenda nyumbani. Akamwambia bwana, mimi nakuomba. Sawa? Nakuomba tukistaarabu. Kama unaweza twende nyumbani tukaendelee na maisha. Kwa sababu wewe ni mpenzi wangu na tumeshashare kitanda kimoja, tushajifunika shuka moja na kujua unanijua. Kwa hiyo sio mbaya kama utakuwa umerudi nyumbani tukaendelea na mahusiano yetu kuliko mimi nianze kutafuta mwanamke mwingine wakati wewe upo. So haipendezi. Kwa hiyo kama uko poa nini, twenzetu turudi nyumbani. Akamwambia mimi nimekwambia sirudi, yani sirudi. Akawa Beni ameondoka zake. Ile bidada sasa ambaye ni Frida akawa amerudi zake kwa rafiki yake, anamwambia si unaona rafiki yangu, nilikwambia yani huyu mimi ananipenda, huyu boy akisha data kwangu afanye kitu hapa, atakuja tena kuja kuomba msamaha, atakuja tu, wewe unamwona hapa leo amekuja ameomba msamaha, nimemchunia. Rafiki yake akamshauri akamwambia, lakini kumbuka wanaume huwa wana mitego, huenda akaja tu kujifanya kama anakuomba msamaha ili akupime aone ukoje. Sasa wewe kama unajifanya wewe na wewe ni gaidi sijui nini mpenda nini sijui, angalia sana hichi kitu kitakuja kutokea pwani. Hamna, nimekwambia huyu atanifuata tu, atanifuata mimi ndo Frida bana. Mimi nishamdatisha huyu, nishampa mauno yote hayo, alafu ajifanye anatafuta mwanamke mwingine. Hawezi kutafuta mwanamke mwingine, atakuja tu kwangu wewe. Mimi mtoto wa mjini, lazima anifuate tu na atanipenda sana, yani lazima atakuja tu. Basi yule rafiki yake akamwambia haina shida Frida, wewe kama vipi basi wewe tulia. Basi akitegemea kwamba jamaa Beni atarudi kuja kumuomba msamaha tena, lakini kule Beni ameshaanza sasa utani utani na yule Maya pale nyumbani, sababu wamebaki wawili, na akawa pia alikuwa anampenda sana Maya. Kwa hiyo akawa ameanza utani na nini, mambo yanaenda na nini, analeta zawadi zawadi nini, mara mtoto kaanza kucheka cheka na nini, akirudi anamletea kazawadi hichi, akirudi anamletea kazawadi hichi. So unajua wadada wanapenda sana kuletewa letewa vizawadi, kama unamfanyia fanyia surprise, basi mdada anafurahi na anaenjoy sana. Basi na yeye mwenyewe Maya akawa ameshatokea kumpenda, yani anampenda Beni kinoma yani. So siku hiyo basi akawa amekaa zao kwenye kocha anapiga piga story na nini, story zikawa zimenoga. Baada ya story kunoga, wakasema bana tupate hata vinywaji kidogo na nini, wakawa wamechukua kawaini pale, wanashushia kawaini. Kama unavyojua kawaini jamani, kawaini kakija kakishuka huko chini, kawaini haka mara kidogo nini kweli, kawaini kakaanza kushuka chini. Baada ya kawaini kushuka chini, wakaanza kutazamana kwa macho ya kulembuana. Baada ya kulembuana lembuana na nini, kila mtu akawa anamsogelea mwenzake. So kati wanasogeleana sogeleana na nini, mara akajikuta kama wanasinzia fulani, kumbe ni macho tu ya kuangaliana kwa wivu. Mara ka wivu kameingia pale na nini, wamesogeleana karibu, Mara kawaini kameshuka chini, wakajikuta wameanza romantic, mara kuanza kupigana denda. Jamani, wakapeana juisi ya kopo, juisi ya miwa, tena mpe mpe tena, jamani nataka tena, ni tamu hiyo. Wakarudia tena, akampiga tena kama mbili, akamwambia jamani, mimi sijashiba, niongeze kikombe kimoja cha juisi. Akampa tena juisi. Baada ya kumpa juisi, wakabebana mara kidogo ndani kwenye sita kwa sita, wakavunja amri ya sita bila kuwa na makosa yoyote. Baada ya kumaliza pale, wakawa wamesha detiana sasa, wameshavinjana, wamerudi zao. Sasa kila mtu anamwangalia mwenzake kama mpenzi. So basi jamaa Beni akawa amempenda sana yule bidada ambaye ni Maya. Sasa yule dada yule baada ya kuona mambo yamekuwa sasa magumu, jamaa hata hamfuati tena wala hana tena mpango na yeye. So akaona sasa mbona hii inakuwaje, akaanza kumwambia rafiki yake, sasa rafiki yangu, mbona tena yule, mbona kaka yule Beni haji tena kuja kuniomba msamaha, na wakati mimi nilikuwa namfunga tu aje aniombe msamaha ili anibembeleze bembeleze ili na mimi nijione na thamani. Sasa mbona tena haji? Akaambia ndio ushapigwa chini wewe. Wewe unafikiri mwanamke anabembelezaga mwanamume, mwanaume anabembelezaga mwanamke mara mbili mara tatu, wakati wanawake wamejaa kupima hadi na makopo, wanapima hadi kwenye madebe wanauzwa. Wanawake sasa hivi wamejaa, unapima hadi kwenye vibobo, yani unapima afu unaweza unakuta yani wanakuambia watatu buku, wanne 10,000, watano 20,000. Kwa hiyo ina maana sasa wanawake ni wengi. So sasa kama wewe unajiona keki, basi itakuwa keki hiyo ndani kwako, sio keki kwa watu wote. Kwa hiyo sasa hivi mwenzako sasa hivi ana maisha mengine, ujikuta sasa hivi ameshapata mwanamke mwingine. Akaambia haiwezekani, ngoja mimi niende kuna dadeki, siwezi kuamini hichi kitu unachoniambia. Basi akawa ameondoka zake pale na kwenda kwa kina Beni. Baada ya kufika kwa kina Beni, akakuta kule mapenzi ndio yamenoga, mapenzi yako yameloga kinoma, yani watu ni kujivinjari tu. So alipofika akakuta watu wanakulana mate tu, yani hapo kwenye kochi. Basi alipoangalia akasema, ah, kumbe ndio maana unifuati na kuja kuniomba msamaha. Kwa hiyo kumbe umeshapata mpenzi wako, ndio maana nilikuwa najua kabisa ni mpenzi wako. Akamwambia nikiza nikwambie, usije kuniletea utaratibu wako kwenye nyumba yangu. Hii ni nyumba yangu na nina uwezo wa kufanya utaratibu mwenyewe naotaka. Kwa hiyo usininyanyase wala usinisumbue kwenye nyumba yangu. Naomba out. Akaambia siwezi kutoka, nimekwambia. Hapa mimi siwezi kutoka. Akaambia hutaki kutoka. Sasa utatoka hata kwa basola. Mimi nakwambia nitakufanyia kitu kibaya wewe. Naomba utoke hapa kwangu. Akaambia nakwambia siwezi kutoka, nimekwambia. Sitoki hapa kwangu. Yaani mimi si kama unaniua niue hapa hapa. Akaambia sasa subiri. Wewe si hutaki kutoka. Alimshika na kumsukuma mlangoni afu akafunga mlango. Akamwambia kwenda huko. Sasa hiyo bidada anacheka tu, kwani ana shida. Maya anacheka tu. Na dada Maya alikuwa kweli hana kabaya, ni mtu ambaye alikuwa peace sana, anapenda tu utani, mafuraha na nini, lakini ukimkoroga ukaingia kwenye 18 zake, kwa hiyo anakufanya hamna. Yule dada ametuma pesa, yani maisha yake alikuwa anapambana, hataki kuonelewa, hajakaa kinyonge yule dada, yani anapenda amani na furaha nini, lakini ukimgusa ukamchokonoa mpaka sehemu ambako hakufikwaji, anakufanyia kweli hamna. So basi yule dada akawa anaondoka pale huku analia, amebeba mabegi yake, maskini ya Mungu alikuwa anajua ndo anarudi kwa mume wake, amerudi zake analia mpaka hadi nyumbani. Rafiki yake akawa anamwambia nilikwambia, lakini Frida wewe achana na haya mambo. Akasema kweli yake Mungu uliniambia, ningesikiza ushauri wako, sasa hivi ningekuwa na mpenzi wangu moja kwa moja ningeshamteka, nilikuwa nimeshamkamata. Ilikuwa ni mambo tu ya kuendelea kujivunia pesa zangu taratibu taratibu, na mkaka ndo alikuwa ameshanielewa, amenipenda, lakini mimi na ujinga wangu nimevuruga mwenyewe penzi langu. Sasa hivi sasa angalia, ameshapata mpenzi mwingine na wanapendana kweli. Kwa hiyo sasa hivi sina tena cha kufanya, yani hapa sasa hivi nianze tu kutafuta danga lingine. Akaambia yeye utatafuta sana madanga, mbona mimi mwenzako nimetulia na wala sihangaiki na wala sina mapenzi wala sina na nini, mimi napambana tu kuangalia maisha yangu yanaenda basi. Kwani hao wanaume watakupeleka wapi? Wewe unapambana na mahela, mwanaume anayekupenda ni mmoja tu, wengine wote hawa ni malaya tu, wengine ni hao. Ukiona mwanaume amekuweka ndani ndo amekuheshimu na anakupenda. Hawa wanaume wengine sio wa kuwafuata kabisa. Wewe unafuatafuata tu, wewe unataka kila mwanaume umuonje, kila mwanaume umuonje, imekuwa ni pipi hiyo. Akaambia hamna bwana, sasa kama ameshanikataa mimi nifanyeje? Kwa hiyo mimi nifanyeje? Kwa hiyo nikae tu bila mwanamume, si ndio? Akamwambia sio kae bila mwanaume, rafiki yangu. Wewe ni mdada mzuri, unajiheshimu, unajielewa, pambana, tafuta tafuta pesa, mwanaume watakuja tu, na mwanaume bora huwa anapenda mwanamke aliyetulia, sio mwanamke anayemuona anadanga na huyu anadanga na huyu. Huwezi kupata mwanaume hata kama ana pesa, hawezi kukumiliki na akakuhudumia, kwa sababu anajua utampiga tu utaondoka. Kwa hiyo cha msingi, tuliza akili yako, fanya kazi zako, tafuta hela.
Alafu riziki hata anachukua hata kama kidogo, mwanaume atakuja tu mwenye maisha yake ambaye atakuona huyu dada sasa ametulia, anaweza kuishi na mwanaume. Ndio mwanaume unapata mwenye pesa na atakaye kuheshimu. Lakini ukiwa unadangadanga hivi macho juu juu, kila mwanaume anajua, kwa sababu mwanaume huwa anamwangalia mwanamke machoni. Akishaona tu mwanamke huyu ni mdangaji, basi hawezi kukufuata tena, hata kama ulikuwa unaishi naye atakuacha na ataendelea na maisha yake. Akamwambia hamna, mimi nakwambia hivi, yani nitapata tu mwanaume. Tena na siku nikipata mwanaume nitaenda paka pale kwenda kumligishia yule fala mbwa mmoja yule kutoka kijijini yule, anajifanya eti amepata mwanamke, pale amepata mwanamke pale. Kumbe tu ni wivu unamsumbua na maumivu anayojisikia, so anaumia yani kumuona mpenzi wake yani na yule nani, yule Beni na mpenzi wake wanavyo enjoy, wanavyo fly, basi yeye kinamuuma. Basi huku maisha yanaendelea, mapenzi yamenoga, huku ni mambo tu humu tu, yani ni kupeana tu love yani. Yani wakiingia kidogo hata wanapika mboga huko jikoni, wamekurupwana ndani kwenye sita kwa sita kuvunja amri ya sita. Wakitoka hapo kidogo huku nini ndani, yani kila dakika yani mpenzi mchizi anaomba mapenzi mchana, asubuhi, jioni, yani kama dozi yani. So mchizi akawa anafurahia penzi lake na anaenjoy kwa kweli, anakula tu bata. Huku na yule bidada amehangaika, yule Frida, baada ya kuona sasa hapati wapenzi na nini wala hapati mpenzi hata mmoja, ikawa kama vile gundu fulani hivi, akawa anajiona sasa yeye ni mwenye makosa yani, tena anajitamani aende tena amfuate akamuombe msamaha tena kwa mara nyingine, labda huenda Beni anaweza akamsamehe. Kwa akakaa akafikiria, akasema sasa hapa niende tu nikamuombe msamaha tena. Basi akarudia tena kwenda kumuomba msamaha. Alipofika akamkuta mchizi amekaa zake sebuleni, Maya yuko zake naye anapika. Akafika akamwambia, samani, nimekuja na shida na wewe. Akamwambia una shida gani? Kuna kitu ulichokisahau hapa, kuna kitu umeacha? Akasema hapana, hamna kitu ambacho nimekiacha wala hamna kitu nilichopoteza, ila sikuwa nimepoteza tu kitu kimoja tu ambacho ni wewe. Akamwambia mimi unanipotezaje? Mimi si huyu hapa, unanipotezaje? Akamwambia mimi nimekupoteza kwa sababu haupo tena na mimi na umeshapata mpenzi mpya, lakini mimi nilikuwa nakuomba tu kitu kimoja, naomba tusameheane, kama inawezekana basi hata tuishi wawili, mimi niko tayari hata kuolewa mke wa pili na nitamheshimu. Akamwambia wewe hapo, wewe ambaye ulikuwa unagombana na mtu hapa, hata angalau sio alikuwa hata sio mpenzi wangu, ni mfanyakazi tu wa ndani, mlikuwa mnagombana na kupigana hapa. Afu leo nilete chui na paka, yani nilete mbwa na paka hapa ndani, au nilete panya na paka hapa ndani. Hivi unafikiri kitakachotokea ni nini? Yaani hapo mimi siwezi kuchanganya maji na vitu ambavyo haviwezekani kabisa, kwa sababu wewe kama ulivyo hapo, ukiniona mimi kwa mfano, alafu mimi nikakuleta hapa, alafu mimi nikaondoka, sintaacha vita huku ndani, sinakuja kukuta mmeuana. Kwa nini muuane kwa sababu yangu? Kwa nini muuane kwa sababu wakati ninajua na akili zangu timamu nishakutimua, sikutaki. Wewe ondoka. Basi Maya akawa anasema mpenzi, baby, unaongea na nani? Mbona unaongea kwa hasira hivyo? Akaja, baada ya kuja akamkuta Maya na akamkuta Frida. Baada ya kumkuta Frida akamwambia karibu, umekuja tena? Akamwambia mimi bado nimekuja kumuomba msamaha huyu anisamee, na pia na wewe naomba unisamee, yote niliyokufanyia nimejifunza, naomba nisamee. Kama vipi tuishi pamoja, tunaomba mbembeleza hata mume wako anikubalie tuishi pamoja, mimi sina pa kwenda sasa hivi nateseka. Akamwambia mimi hayo majukumu sio yangu, kama unaweza kuongea naye mwenyewe malizaneni wenyewe, mimi siwezi kuingilia mambo ambayo hayanihusu. So mchizi akamwambia umeona kwamba watu wanaojielewa hao, huyo ndo dada anayejielewa na mwenye kujiheshimu. So bado pamoja na kumfanyia yote yale ambayo umemnyanyasa na kumpiga na kumdharau na kumtemea hata mate, lakini bado anaongea point na anaongea vitu vya akili kabisa, hana hata wasiwasi. Lakini wewe mwenye roho mbaya, mwenye roho ya kisagunoku wewe, hebu naomba uondoke kwangu hapa, sitaki hata kukuona. Basi Maya akawa ametoka tena, bado jaribio lake limekwama na amefeli tena. Akaenda kwa rafiki yake akimuomba tena, naomba nishauri, nampenda sana Beni jamani, mi nimeona yule Beni ndio mume wangu mimi, alikuwa wa maisha. Akamwambia sasa, kama alikuwa mume wako wa maisha, si ungekuwa naye? Umeshafeli, umeshapoteza kila kitu, kwa hiyo sio anza maisha mengine. Alikaa lakini akiwa amenyongea kila siku mawazo na nini, akiwa anafikiria atafanyaje. So siku nyingine tena akaamua kwenda tena kumtembelea Beni tena, kwenda kumtembelea Beni. Alipofika tu mlangoni, alichokiona alichoka na hakutaka tena hata kufika kwenye ile nyumba, ilibidi tu arudie mbali. Yani mpenzi msikilizaji, alipofika akaja anataka kuingia tu katika ile nyumba, akamuona so Maya anatoka akiwa ni mjamzito tena, tumbo limekuwa kubwa kabisa, bonge la mimba yani. Unaona ameshakula kitumbua Kimeshajaa sasa tumboni mzee. Sasa akawa anasema ni hapa sasa kuna jinsi gani tena, hamna kwenda tena, kama ameshapata mimba na ameshamzalia, hata atamzalia mtoto muda si mrefu, atakuwa mimi nitakuwa na thamani gani tena kwake? Kwa hiyo ina maana hapa niandike tu mimi ni wa kukosa, kama ilikuwa sio riziki yangu, sio riziki yangu. Hapa mimi siwezi kupata tena mapenzi, kama ndo watu wameshafikia mpaka wameshabebeshana mimba, hapa mimi sina changu. Basi alichoka kabisa na akalegea, akarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, akaenda kumwambia rafiki yake, yaani nilichokikuta rafiki yangu sikutegemea wala sijawahi kuamini kama ingetokea hivyo. Akamwambia ni nini hicho? Akamwambia ni wewe acha tu, nashindwa hata nianzaje kuongea, yani sina hata uwezo wa kuongea, hata mdomo mwenyewe hutaki hata kuongea. Akamwambia sasa useme, kwani shida ni nini? Akamwambia hivi, unaweza ukaamini, nimeenda kwa Beni bana, nimefika nimemkuta mpenzi wake sasa hivi ni mjamzito. Akamwambia sasa mjamzito unachoshangaa ni nini? Sio unalala kitanda kimoja wale, sasa inakuwaje wasipeane mimba? Eh, ndo mapenzi yamenoga, mwenzako anakula sasa hivi kiulaini, na hivi karibuni ataitwa mama wa mtoto wake na maisha yatakuwa bomba. Akamwambia lakini yote haya ni makosa yangu, ningejua nisingefanya hivi, haki ya Mungu. Yaani mimi sasa, so majuto anakujaga mwishoni, yani wakati umeshaboronga, umeshaharibua mambo, ndio saa yanakujaga majuto sasa. Kwa hiyo akawa anajuta, hana cha kusema, hana cha kumwambia tena Beni, na Beni saa hiyo ameshaanza maisha yake mengine na mke wake sasa hivi ni mjamzito. So akawa ameishia hapo, hajaenda tena, na Beni maisha yake yakawa mazuri, na mke wake akabahatika kupata mtoto, wakajifungua mtoto wa kiume, na akawa Beni ameshapata kijana wake wa kumtuma, na maisha yakawa yanaendelea. Na hapo ndo mwisho wa mzigo wetu bwana. Mtaniambia kama vile umeuelewa mzigo kama huu. Hapa ndo naona maandishi yanapanda, ndo mwisho wa mzigo wetu hapa. Kwa hiyo so hapa ndo mwisho wa dude letu ili hapa jipya kabisa. Kwa hiyo kama vipi mpenzi, kama umelipenda unaweza uka comment, uka like, uka share pia. Na kuomba mpenzi msikilizaji, kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe uendelee kujiunga na sisi pia. Asante na washukuru sana wapenzi wasikilizaji.